Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Hali si hali katika baadhi za sehemu hapa nchini, kipindi ambapo maandamano makubwa yanaendelea kushuhudiwa huku baadhi ya waandamanaji wakiripotiwa kukamatwa na maafisa wa polisi. Taarifa ambazo zinanifikia kwenye meza yangu ya habari ni kwamba Nairobi Regional Police Commander Issa Mohamed says 11 protesters have been arrested, maintains that protests are illegal. Sasa kabla nikuje nikufahamishe kile ambacho kimejiri na hali ilivyo katika mji wa hapa Nairobi na maeneo mengine, ningekuomba sana uchukue sekunde yako moja upige subscription katika channel hii, like and also share.
We have to talk. We have to talk. We are tired. We are here because of serious business. We are here because Kenyans are suffering. We are here because we have reached a point of no return. There's no way this can continue happening in our country. No, we have a government. What's the role of the government? What's the role of the police?
Wanasema mnataka kubebwa. Msikubali Wakenya.
Katiba.
Down, down with fuel prices.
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 Tumechoka.
Down, down with fuel prices.
Serikali lazima iende. Hata mkifanya nini?
Hata
Down, down with fuel prices.
Down, down. You can't and keep us in power. How long?
Wanatuua. Wanatuua. Wanatuua.
Well, baada ya bei za mafuta kupanda hapa nchini, the hike in fuel prices, kundi la Gen Z na vilevile the United Opposition, viongozi wale wa upinzani walirai watu na vilevile Wakenya wajitokeze kwa pamoja waje wafanye maandamano kwa minajili ya kushinikiza serikali kutekeleza wajibu wao kwa kureduce the prices of fuel. Well, these are some of the places whereby maandamano yameshuhudiwa. Kwanza kabisa ni hapa jijini Nairobi, haswa katikati mwa jiji, Central Business District. Kwa mfano hapa ni scenes at Karatina Town in Mathira constituency. Hapa ni katika kaunti ya Nyeri. Vilevile nimeona kuna shughuli pevu pale, waandamanaji wamefanya maandamano, wamechoma tires, wamefunga barabara na baadhi ya biashara hazijaendelea ama shughuli za kawaida hazijaendelea kama kawaida. Katika kwingineko ni kwamba maandamano updates, residents of Mwea have taken to the streets to protest over rising in fuel prices. Hapo ni Mwea. Na kwingine ambapo maandamano yametokea ni kwamba the demonstrations reflect growing public frustrations over the high cost of living, with protesters calling out urgent government action to ease the burden on household and transport sectors. Kwa hiyo umeona katika picha ambazo nimekuwekea hapo kwa screen jinsi maandamano hayo yamefanyika. Katika eneo lingine ni Mlolongo ambapo inaarifiwa kwamba mtu mmoja amepigwa risasi katika hafla ile ya kujibizana, waandamanaji wakijibizana na maafisa wale wa polisi, na hiyo kupelekea mtu mmoja kuiaga dunia. So katika mojawapo ya post zilizochapishwa kwa ile mitandao ya kijamii ilikuwa nasema hivi: "Demonstrations erupt at Mlolongo, the country, over rising fuel prices with one person confirmed dead as shops remain closed." Katika maandamano kwa ujumla, Nairobi ime experience demonstrations na viwanga vyake vya ndani na vilevile baadhi ya maeneo katika eneo lile la Mlima Kenya, kwa mfano kaunti za Nyeri anakotoka Riggy G na baadhi ya sehemu nyinginezo. Now the police regional commander Bwana Issa Mohamed hapo awali alikuwa ametaja maandamano haya kuwa si halali kwa sababu wale waandalizi, the organizers of the demonstrations hawakupea serikali kile kipindi of 14 days ultimatum. Hawakuwajulisha mapema kwamba watakuja kufanya maandamano haya, and that's why they called the demonstrations which are being conducted today as illegal. So several people have been arrested, others have been abducted just because they are picketing and demonstrating over the rise of fuel prices hapa nchini Kenya. Kwa hiyo mtazamaji wangu, unaweza kuniambia iwapo sehemu uliko kama kumeshuhudia maandamano yoyote, hali iko vipi? Hali ni tulivu ama inakuwa vipi? Vile vile maafisa wa polisi wameendelea kushika doria ngawaje tangia mida ya asubuhi saa 5 saa 6 hapa jijini Nairobi hali ilikuwa shwari kabisa. Waandamanaji walikuwa ni wachache, tuliona idadi ndogo sana imejitokeza kuandamana, lakini sasa hivi tunavyoendelea kuzungumza idadi ile inazidi kuongezeka jinsi kadri muda unavyozidi kusonga. Kwa hiyo nadhani serikali inafanya vibaya sana au inahujumu haki za raia because right now watu wanaendelea kukamatwa. Niliona vile vile maafisa wa polisi wanazidi kurusha vitoza machozi, swala ambalo linahujumu basi haki zile za waandamanaji. Several political ama human rights activists vile vile tumewaona katika maandamano haya wakisema kwamba serikali inafaa basi iwajibike na ijali maslahi ya Wakenya, itimize ahadi ilizowapa, kwa sababu ahadi ni deni, na mojawapo ya sera ambazo Rais William Samoei Ruto aliahidi Wakenya kwa ujumla ni kwamba angehakikisha kwamba the cost of living amereduce the cost of living. Sasa kama mafuta yataongezeka, the cost of living is becoming so high, na kwa hiyo kufanya Mkenya wa kawaida kupata wakati mgumu kuweka chakula mezani. Ndizo taarifa za hivi sasa. At least nimeshare how various counties, various regions zipo hali ilivyo au current situation in different towns, haswa katika mji wa Nairobi ambao ni the center of these protests. I'll be coming back